Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani. Bila shaka kuna wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Sasa nyinyi naomba mniachie bendera ya nchi, lakini kwa sababu kuna wengine ambao wanashindwa kuweka bendera, unaweza ukanipa code ya nchi. Kwa mfano US wananipa +1, nitaona jina nione code, nitaumiza akili kujua hii ni nchi gani na huu mtu anaitwa nani. Tayari jina litakuwa limetokea pale, si ndio? Lakini kwa wale ambao wako hapa nyumbani, usinipe +254, wewe nipe namba ya kaunti. Kwa mfano wale ambao wanatazama kutoka Nairobi watanipa 047, then mambo yataenda vizuri sana. Lakini pia usisahau kulike hii video, nakupa kama sekunde 5, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Lakini kwa wageni, make sure you subscribe, hiyo ndio itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Now, nimekuwa nikifuatilia story ya ulinzi wa viongozi wetu, nazungumzia wabunge, magavana, senators, deputy president na hawa viongozi tu wa serikali. Ikawa najiuliza maswali mengi sana kuhusu ni kwa nini wale ambao walikuwa na discuss swala hili hapa la ulinzi kwa viongozi waliamua kwamba serikali ndio inatakiwa kuwapea viongozi walinzi or ulinzi. Nikasema okay, mpaka wanakuja kuamua hivyo na mpaka viongozi wanakuja kukubaliana nayo, walikuwa na sababu, and bila shaka sababu inaweza ikawa ni walitaka serikali ndo isimamie or ihakikishe kabisa ulinzi wa viongozi iko sawa. In case of anything, serikali inaweza ikaulizwa kwamba kitu kimetokea mtu fulani fulani, kiongozi fulani fulani, sehemu fulani, ni nini imetokea, you understand? Lakini mimi nitafikiria tofauti or niko na idea tofauti or nina fikra nyingine tofauti sana. Nahisi serikali kumpa kiongozi ulinzi ni very very risky, na kama itawezekana basi kila mtu ajilinde. Nita support point yangu na points nyingi sana, na wewe kama utakubaliana na mimi sawa, utaongezea kitu kingine ambacho labda mimi sitakuwa nime fikiria au nimesema. But kwa wale ambao pia wanaona serikali wacha ipeane tu ulinzi, pia mnaweza mkatoa maoni yenu alafu tuone inakuwaje. So tutaangalia kwenye hii video kwa nini mimi nahisi ni very risky serikali kuprovide security kwa hawa viongozi, kwa sababu hawa viongozi wanatofautiana sometimes, uadui unaonekana waziwazi, so kuna vitu vingi vinaweza vikatokea, mtazamaji wangu. So before hata niendelee, mtazamaji, sisi kila mwezi mara mbili huwa tunarudisha mkono mtaani, tunashikana mikono kwa watu ambao wanaweza wakawa na mizigo ambayo sometimes yanakuwa mazito, and tunakuja pamoja, tunaona ni jinsi gani tunaweza tukasaidia sehemu ambapo tunaweza. So mwezi huu, mwisho wa mwezi huu hapa Mei, tuna video ya mama ambaye anatuomba msaada hapa, na kabla haujachukua hatua ya kumsaidia, itakuwa vizuri kama utachukua muda wako usikilize story yake, alafu uamuzi utaamua baada ya kusikiliza au labda baada ya kuelewa story yake.
Cynthia Mesu, nilikuwa nimeolewa, tukaishi na bwanangu, tukakuja tukabarikiwa na huyu mtoto mwenye mnamuona hapa, huyu msichana. Tukaishi vizuri, tukakuja tukabarikiwa na aka kijana kenye mnaona nimebeba aka. Tukaendelea tu kuishi vizuri na mzee wangu, tukafika mahali kazi ikaisha. Mzee kazi kuisha, tukaendelea tu kuishi na hiyo maisha tu, tukaanza tu kuteseka. Nikakuja nikashika mimba ingine. Mzee venye alikuja kujua ikiwa na miezi 3, mzee akanitoroka, akaenda. Nikabaki na watoto wangu wenye mnawaona tu hivi na hii mimba. Siwezi enda kibarua, siwezi fulia mtu, sina kazi, sina pesa, sina chochote. Majirani wananisaidia chakula mpaka wamefika mahali wamechoka, wakaamua kunichangia pesa. Nikarudi mashinani. Kufika mashinani, sina wazazi huku, sina nyumba, sina pa kukaa. Nikakutana tu na jirani mwema tu, akanipatia kaka nyumba kenye mnaona hapa, tunakaa ndani, lakini bado kananyesha. Hatuna hata mattress. Mattress tuliuza juu ya landlord kutusumbua na rent. Sasa niko tu hapa naishi kwa hii nyumba, hatuna hata chakula, sina mbele wala nyuma.
Watoto wangu wanateseka, huyu haendi shule, huyu mwingine mdogo nafaa kunywa maziwa na hakuna hata maziwa, sina hata hiyo shilingi, mimi mwenyewe nateseka. Hata mwenye nyumba amesema amenipa wiki 2, nilikuwa nimejipanga kutafuta mahali pa kuenda. Naomba tu mnisaidie, mnisaidie na huyu mtoto aweze kuenda shule, nisaidie tu. Watoto wangu hawana hata chakula, hawana hata mavazi. Kwenye mnaniona tu na hiyo ujauzito, nashindwa nifanye aje, nitoe ama nifanye aje? Mnisaidie tu, naomba usaidizi, naomba.
Okay, sawa. Umemsikiliza Cynthia. Cynthia anatoka Ukambani na anaomba usaidizi hapa Double Updates. Kwa hiyo team Double Updates, yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia hizo details, tunafanya challenge ya shilingi 50. Sababu ya kufanya or ya kuhisi kama tukifanya challenge ya 50 tutakuwa tumemsaidia huyu Cynthia ni kwa sababu na target watu 1000. So watu 1000 tukifanikiwa kutoa 50 inamaanisha tutapata 50,000, na kwenye hii 50,000 tutaigawa mara mbili. So kuna part ambayo tutamchukulia nyumba kama ni single room ya kama 3,000 hivi and kwa kama miezi 6 mpaka Disemba, hapo hata kwa na stress ya rent. Then other thing ni tumfungulie kama ni biashara ndogo tu ya kuanzia, kwa sababu nina uhakika hawa watoto wanahitaji pesa, ndugu yangu, sio rahisi. Kuwalea hawa sio rahisi. Wengi wetu hapa tunafanya kazi, lakini hata kuwalea wale wetu ambao tunao inakuwa ni vigumu. So you can imagine kama hana pesa, anaweza kawa na nyumba but hana kitu cha kufanya, kwa hiyo stress inakuwa kubwa sana. So tukipata kama ni biashara zile za mtaani tu, mboga, nyanya, kitunguu, pike githeri yake pale, maharagwe, vitu vya kawaida kawaida, hivyo vitu ambavyo vinachukuliwa chukuliwa daily, mimi naamini itamsaidia and I'm very sure atakuwa serious kwa sababu hawa watoto hakuna mtu ambaye atamsaidia kulea. So tukifanya hivyo, mimi nina uhakika tutakuwa tumemshikilia sehemu kubwa sana. Tuko na watu zaidi ya 10,000 20,000 ambao wako active jamani. Watu 1000 tutashindwa kutoa 50? Tumsaidie huu nani Cynthia. Mimi najua tutafanikisha hii hapa. Tumefanikisha nyingi and nina uhakika hii pia inakuwa miongoni mwa projects ambazo tutakamilisha vizuri sana. Tunajipa kama siku 5, alafu hii project tutakuwa tumeimaliza. So let's continue. Suala la viongozi wetu na ulinzi naizungumzia kwa sababu nilikuwa naona press aliita vyombo vya habari anaitwa Jane Kihara, yule mbunge wa Naivasha, ametolewa bodyguards and ikawa nasimulia kitu ambacho kilimtokea yule mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were ambaye alipigwa risasi akakufa, and she was like, no, mkininyang'anya security then inamaanisha mnataka niishi kwa uoga, na ninapoishi kwa uoga inamaanisha nina uhakika or nina sema tu hutaki kuona kama mtu atakuua au nini, lakini ni kitu ambacho kipo kwenye akili kwamba mpaka ananinyang'anya security then kuna kitu kinaweza kikanitokea na nikapoteza maisha yangu au nikauawa pia na watu, kwa sababu sasa maadui kwenye siasa wako wengi sana and unaweza ukamsikiliza hapa.
MPs are entitled to a bodyguard. And you know what happened recently when our colleague was shot dead. So I don't know how we are supposed to operate, whether we are supposed to have goons in the cars with pangas and rungus. And I'm calling on the president because he was all over campaign saying that he will never use security forces to advance his politics. Plus also being a Gachagua friend is not a crime. I've said many times, I am not a baby or I'm not a fool. I'm somebody who can make their own decision, like I have made, like I made when I was supporting Dr. William Samoei Ruto. I was all over this country campaigning for him. That's for a fact. When we exited from Jubilee, and I think it's the same thing that is happening. If you're going to use security to frustrate the friends of Gachagua, it is all in vain. I don't think you'll go very far. But again, I need security because it's a right. And should anything happen to me, Dr. Ruto, our president, you are to blame. We sat many times, including that Gachagua, you saying that you'll never use security forces for political reason. This is exactly what you are doing. I feel so vulnerable now. I feel so naked. And you know, our work is traveling and it includes even moving around at night. So, Mr. President, please, please give me back my security officer or my bodyguard. I'm a very small person to be fought with that kind of a big punch. I think it's not fair. Please, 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 let me live. Because once you remove my bodyguard, he who takes care of my security, it means that you want to harm me. So please, Mr. President, don't do what you swore not to do, because this is, I was around you and I heard you many times say that you'll not take that route.
Ni kweli nakubaliana naye kwa sababu sasa hivi wanaogopa sana by the way wabunge. Ile incident ya Ong'ondo Were iliamsha watu wengi wengi kabisa ambao hawakuwa wanawachukulia serious hawa walinzi. And ilifika point wakaona kweli kuna kila sababu ya kuwa na walinzi hata zaidi ya 5. Sababu maisha ndio kila kitu. Unaweza ukawa una hela nyingi unazitumia kwa vitu vingine, lakini sasa kwa ulinzi hutaki kuinvest. Lazima uinvest kwenye ulinzi kwa sababu usikaekae tu. Unaweza kuwa unapendwa na siku zote anayependwa lazima kuna watu wanamchukia. So kama kuna watu wanakuchukia, then hakikisha wewe unajilinda kwa namna ambavyo inatakikana. So serikali, do something, eh? Do something. Kuna vitu mimi nadhani kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema ni kwamba kunyang'anya kiongozi security ni vitu ambavyo vilishapitwa na muda. Yaani muda wa kunyang'anya viongozi ulinzi ni vitu vya zamani, vilishapitwa na nafasi na muda, sorry. Umeelewa? Siku hizi tena haionyeshi ubingwa. Unajua mpaka unaona mtu ananyang'anywa mlinzi, anayemnyang'anya ulinzi anatakaga kujionyesha bingwa kwamba mimi naweza nikakuhangaisha, mimi naweza nikakutesa. Sasa wewe unayemnyang'anya ulinzi, kwenye akili yako wewe unajua namnyang'anya ndo aishi kwa uoga, ndo asitembee tembee, ndo asiongeongee. Yaani ni kama njia ya kumnyamazisha. Lakini trust me, madhara ni kali. Madhara ya kunyang'anya mtu ulinzi ni kali kuliko heri hata umwachie, nyie muendelee kubishana bishana, lakini ulinzi mwachie. Kwa sababu hapo ni maisha inakuwa protected. Si kama unanielewa, si tu kwamba nini, ni maisha inakuwa protected, not mali, not nini, no, ni maisha yake inalindwa hapo. So unapotoa inamaanisha umethreat maisha. And na namna sasa uadui umekuwa kubwa when it comes to siasa za hapa nyumbani. Mtu ukinyang'anywa ulinzi unaona kabisa huwezi ukaishi kwa amani. Mimi kwa upande wangu mimi naona hivyo. So number one, serikali, na nitarudia hii mpaka siku wataelewa. Mpaka siku wenyewe wataona hii video waseme jamani, this boy ana make sense at some point. Kwa sababu gani? Unapomnyang'anya mtu ulinzi, kitu cha kwanza, unajua wewe sio adui yake peke yake. Wewe sio tu ndo adui ambaye anaye. Kuna maadui wengine. Na nasemaga kila siku hapa kwamba unaona Ruto anaweza akamchukulia leo Gachagua anamuona Ruto kama adui, but not that Ruto ndo adui pekee. Ana watu wengine, maadui wengine. So once unamnyang'anya ulinzi, unaundia maadui nafasi ya kufanya vitu vingine ambavyo wanaweza wakataka kufanya vibaya. Umeelewa? Kwa sababu sasa una create hiyo chance ya wacha tumpige huyu, ametuhangaisha kwa muda, kukuta anaibiwa, anaweza hata akauawa. You understand? Maadui ni wengi. So acheni serikali, acheni kutengenezea maadui hawa wanasiasa wenzenu. Mwache kabisa, kwa sababu mtakuja kuleta shida siku moja. Mtu atakuja kuuawa. Imagine hata sio serikali hata imehusika, but kwa sababu ulimnyang'anya ulinzi itaonekana ni wewe ambaye uli. Watu hawataki kujifunza by the way. Kuna wezi ambao wanaweza wakaona huyu amenyang'anya ulinzi, wacha twende tukamuibie. Hata hawana haja na siasa, hata hawajui huyu Kiara alifanyia Ruto nini. Hawataki, wao wanajua tu sisi ni wezi. Huyu sasa hivi tunajua anatembeaga hanaga ulinzi, kwanza ni mwanamke, huyu tutamkuta. Unaona vitu kama hivyo.
Hakikisheni when it comes to swala la maisha ya mtu jamani, muilinde. Same tu na wananchi, tulinde jamani. Hakikisheni mnatulinda namna ambavyo wanalindwa viongozi ndo na sisi pia tunahitaji ulinzi. Ndio maana tunataka hizo police stations almost every center yote ambayo unapitia lazima iwekwe, hata kama ni mapolisi wawili watatu jamani, kindly, si ndio? Ili mambo yaende vizuri. But njooni hapa kidogo wanasiasa, nataka nizungumze na nyinyi. Hii ni a very important discussion. Wanasiasa njooni hapa na walinzi wenu. Hii ni discussion ambayo inahitaji wanasiasa na walinzi wao, na hata wananchi pia mnaweza mkasikiliza, mnisaidie kuongelesha hawa watu. Number one, unakubali vipi tena kwa kipindi hiki? Unakubali vipi tena kwa kipindi hiki adui yako akupe mlinzi? Kuna part nakubaliana na Jane Kihara, but kuna part nahisi kama siwezi nikakubaliana naye. Kwa sababu gani? Wewe unaona uadui ambao unaendelea kati ya Rigathi na Ruto. Mnaona kweli? Mshawahi kusikiliza Rigathi anaongea hivyo? Muuaji huyo, mwizi, nini? Nyinyi mnaona vitu ambavyo anaongea Rigathi Gachagua. Then Ruto anaenda anachukua security, unaanza kunungunika mbona amechukua. Eri hata achukue, yani utaki usikue kwenye biashara yote na yeye. Isikue bado kuna namna mnakutana. Atakuletea maafisa wa polisi wa kulinde, atakuletea sio bodyguards wa kulinde na nini. Kama ameamua kuchukua, yani wewe acha achukue, wewe jilinde kama wewe. Yes, sawa, inawezekana sawa, mnataka ionekane kama serikali ina protect viongozi, sio vibaya. But serikali hii hapa mna uhakika inaweza ika protect viongozi na uadui ambao unaendelea sasa hivi na namna magunzi wanalipwa na nini na hivi vitu vyote ambavyo vinafanyika bado nyinyi mna suggest walinzi, serikali ipeane ulinzi kwa viongozi. Ah, for me is a big no. For me is a big no. Unakubali vipi adui wako akupe mtu ambaye anakulinda? Ni noma. Anaweza akamtumia, sema tu eti mtu anasema eti itajulikana ni security ya serikali ndio ilimuua kiongozi fulani. Itajulikana. Kwani unadhani kuna kitu familia yako itafanya ili mtu arudi kwenye maisha? Atakuwa amefariki. So mtu acha ajilinde. Sikatai mtu anaweza kukufa, mtu anaweza akauawa hata kama sio na serikali. But again, lazima tu protect. Sehemu ambapo tunaweza tuka protect lazima tufanye nini? Tu protect. Kwa sababu kama anaweza akaambiwa toka hapo, usimlinde tena leo. In fact hii mwezi usimlinde. Or sasa kwa sababu ulishatoka wiki jana rudi leo. Kama anaweza akaambiwa hivyo na afanye. Na Kenya nyinyi mnajua pesa ilivyokuwa na nguvu. Dunia hata sio Kenya. Pesa ina nguvu ndugu yangu. What about akiambiwa mmalize huyo mtu? Faster kabisa mmalize. As much as ni ngumu, but it's something ambayo inaweza ikafanyika. So hawa watu wa kutumwa kwenda kuwalinda viongozi jamani, kwani nyinyi mnaona kama ina make sense? Anzeni kabisa kujilinda. Viongozi anzeni kujilinda. Nini inakuzuia wewe mwenyewe kutumia hela zako kujilinda? Mimi hata nashangaa. Tafuteni walinzi, acheni kujinyima, mjilinde wenyewe. Mimi nazungumzia hawa viongozi. Point nyingine kwa serikali sasa, punguzeni dictatorship. Punguzeni kama ni hivi ni hivi, kama mshamua ni hivi ni hivi ndio inafanyika. Punguzeni hiyo kwa sababu number one, acheni kabisa watu wawe na uhuru. Wacheni watu waongee. Wacheni watu wa hii ni siasa. Nyinyi wenyewe ndio wanasiasa na nyinyi wenyewe ndio mlishaiweka hiyo sehemu ilipo. Kwani ni mara ngapi Ruto alikuwa anaongelea Uhuru vibaya? Mara ngapi Rigathi alikuwa anaongelea Raila vibaya? Ni mara, na vitu vinahuaga vinabadilika badilika hivyo hivyo. Mshaiweka kwenye hiyo level. Hiyo siasa mshaizoesha hivyo, yani watu lazima wagombane, watusiane, watupiane maneno. So acheni kuweka feelings kiasi cha kwamba unatumia mtu polisi au unamtumia mtu security sijui afanye nini. Hapo inabidi tuelewane vizuri. Kwa sababu angalieni hapa, mnatengeneza picha mbovu sana ya serikali ambayo ukitofautiana nao au nayo mnakosana. Siasa ni siasa, pigeni siasa. Ukiona mwenzako amekuzidi basi. In fact, opposition kazi yao huwaga ni hiyo. Hamfanyi kazi, mmeiba hii, hii mmeweka hivi haifai. Hiyo ndio kazi ya opposition. There is no day opposition itaanza kukusifia Ruto. Never. As much as ulijaribu kuua opposition, but again akina Riggy G wamejitokeza. Jameni, wacha iwe fair game. Wacha iwe yeah, fair game. So acheni hiyo picha, msiitengeneze tena.
But ikitokea mtu amefanya makosa, mimi nasema tena, kama Kihara, Ndindi Nyoro ama nani yeyote amefanya makosa, Babu Owino, hii mambo ya kuanza kushambulia mtu, unamnyang'anya security, unapeleka sijui nani anakaa kando ya ofisi yake, sijui mwingine wana sponsor kina nani. Acheni hizo stories, hizo move ambazo mnazipiga huwa hazisaidii by the way. You what you do, wacha mtu ashtakiwe, wacha mtu sheria ichukue mkondo wake. Sheria wacha act, wacha yani huyu mtu achukuliwe hatua kulingana na kitu ambacho amefanya. Kwa sababu unapomnyang'anya security sijui na nini na nini, hakuna kitu ambacho unaongeza, or yani wewe unajaribu kuharibu tu. I mean, unaendelea kuharibu tu. Hakuna kitu kingine unafanya ya maana, naweza nikasema. Lakini pia nataka tushukuru judiciary at some point, wametuokolea. Wametuokolea kwa sababu nao maafisa wa polisi wanakuwaga ready. Any day anytime. Wao wakitumwa inakuwa ndio hivyo. But judiciary imetusaidia. Hawa majaji ambao mnaona hapa, a very big shout popote pale mlipo. In fact, wao ndio hopes zetu kama Wakenya. Kwa sababu jiulize, mbona mtu anakuwa abducted? Kama alifanya makosa, si umpeleke tu kotini hapo, si kuna namna vitu vinaweza vikaangaliwa. Kama alifanya makosa, basi tunaiangalia. Kama ni hatua anachukuliwa, kama ni kifungu fulani anapewa, kama ni dhamana, kama yani kuna namna vitu vinatakiwa kuenda. But mpaka unakuja una abduct mtu, inamaanisha wewe mwenyewe umelemewa kazi, hujui unafaa kufanya nini. Hiyo haisaidii chochote, kuua, kumhangaisha, no, wacha sheria ifanye kitu ambacho kinatakikana. Polisi wanakuwa ready. So you can imagine kama tungekuwa na judiciary ambayo pia imewekwa kwenye mfuko or imewekwa kwenye box. Tungekuwa tunapitia muda mgumu sana, I'm telling you. Yani tungekuwa tunahangaika. That one I'm 100% sure. Kwa sababu ungekuwa unaenda pale, unapewa kifungu fulani cha ajabu sana. Huyu alifanya hivi na hivi mwezi fulani tarehe fulani, wacha ikue hivi na inakuwa hivyo. So at least kama wakitutetea hivyo, mimi naona kuna light kidogo. Tuna light kidogo, tunaweza tukajitetea at some point and mambo yataenda vizuri. So I don't know kwa upande wako swala la hawa viongozi kufanyiana hizi michezo za paka na panya za kunyang'anyana, sio walinzi na nini na vitu kama hivyo, sio kama wewe ni kitu ambacho unaweza ukasupport. For me I don't support it, but number two, I think serikali haiwezi tu ikalinda viongozi vizuri. And I'm very sure majority wamejitafutia walinzi wa kibinafsi. I don't think kama wengi wanategemea hawa walinzi ambao wanatumwa na serikali. I don't think. Kwa sababu ukianza kutegemea walinzi wa serikali, ndugu yangu, wewe tayari hauelewani na serikali. What do you expect? Utakuja kupigwa kichwa hapo ukufe bure ndugu yangu. Sawa, kifo kipo, sikatai, but inabidi tujilinde sometimes. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, na mgeni ambaye tumekutana for the first time, mimi nakushukuru sana. But kitu kikubwa zaidi ni hakikisha unajiunga na familia kwa kusubscribe. Hiyo ndo itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Though wale ambao wanataka kushare, there is no problem, unaweza ukashare. And wale ambao wanataka kupata uchambuzi kwa lugha nyepesi na wao wakae na details za kutosha, then everything will be okay. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.